Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa za hii leo. Mie ni msomaji wako Sarafi Nairobi, mwenzangu wa ishara ni Brian Muraru, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukianza na taarifa yetu kuu mtazamaji, ni kuwa Rais William Ruto amesema hatabadili ajenda yake ya mageuzi ya kiuchumi kwa manufaa ya kisiasa. Rais ambaye alihutubia Wakenya wanaoishi ughaibuni kama sehemu ya ziara yake ya siku 4 nchini Marekani, alisema uwekezaji katika sekta ya uzalishaji chakula na upanuzi wa uchumi utahitaji ukakamavu. Ruto amesema kwa sasa serikali inajishughulisha na usajili wa watu wanaoishi nje ya nchi na kutafuta ujuzi na utaalamu ili kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanapata ajira ughaibuni. Alisema fedha zinazotumwa humo nchini na Wakenya wanaofanya kazi nje ya nchi zinatumika kuchochea ufanisi wa kiuchumi.
Because of the opportunity that you have given us, we want to make you proud. We want to change our country. The one thing I will tell you is that it's not going to be business as usual. It's going to be different. Are we together? Yes. Because for a very long time in Kenya, Kenya has been said to be a country of great potential, which it is. But we have failed to unlock that potential, not because the citizens don't want, but because the leaders have not done their part.
And it is the first such visit for Africa by an African head of state in about 16 years. So on behalf of Kenya, you can imagine what it means. On behalf of Africa, you know what it means. And you also see that the delegation that he's leading is truly a Kenyan delegation. It's not about political affiliation, but everybody is on board.